Sio kukaririshwa majibu ya maswali. Watoto wanaonekana wamefaulu kwa alama 280. Siku hizi 300, 285, 286. Anaingia tu pale Tabora Girls ndani ya temu moja kabla ya midterm. Hata mwalimu wa Kiswahili anasema jamani, na huyu aliwezaje kuja hapa na alama 285? Hajakariri. Tunaomba tusisitize swala la ujenzi wa maana na sio kukariri majibu. Si unatunga kulingana na syllabus na kile ulichokifundisha. Yale maswali huwa mnaulizana kule kwenye grupu kwamba aliyetunga mtihani wa mongo naomba na mimi nitumie na mimi niangalie. Huwa tunamaanisha nini? Yaani tumefikia mahali tumechoka, hatuwezi tena kukaa mezani na kutunga maswali. Hapana.
Tufute division 0 mkoa wa Singida. Tukimaliza kufuta division 0, baada ya hapo tupambane tufute division 4, tutakuwa tumemaliza kazi yetu. Linawezekana walimu ama haliwezekani? Naona sauti ndogo. Linawezekana, haliwezekani? Kama linawezekana, tukate shauri. Linawezekana kwanza kwa kufanya kazi kwa bidii. Lazima tukubaliane walimu, tujitoe. Pili, tuongee na wazazi na wanafunzi, ili wazazi sisi na sisi tushiriki kwenye kuwatengeneza watoto ili na wao waone umuhimu wa kufanya hili tunaloliamua. Na tatu, fanya tusifanikiwe, lazima tuondoe uzembe. Tukubaliane walimu, tufanye kazi kwa bidii, kwamba kama unatakiwa kuwa kazini saa 2, uwepo saa 2.
Shule zote zihakikishe kuwa wanafunzi wanapata chakula. Sasa za mjini sina uhakika, kwa sababu mtoto anatoka mtaa wa tatu anakwenda kule, lakini sina uhakika kama nyumbani kuna chakula, sina uhakika. Sasa hilo tushirikiane na jamii ili tuweze kutoa chakula.
Kumekuwepo kwa baadhi ya wanafunzi wasiomudu kusoma, kuandika na kuhesabu kwa darasa la kwanza. Kwa hiyo mwanafunzi anasoma miezi yote 10 mpaka anamaliza, ukiachia ile miezi miwili ya likizo, anakuwa hajamudu kusoma, kuandika na kuhesabu. Mwalimu Susan amelizungumza vizuri sana. Sisi tunahitaji hapa na tunavyotoka kama viongozi, twende tukasimamie wanafunzi wote wajue kusoma, kuandika na kuhesabu wakiwa darasa la kwanza. Na lengo letu, wanafunzi wakiingia darasa la pili, ule sio muda wa kuanza kumfundisha kusoma, kuandika na kuhesabu kuanzia mwanzo, bali ni kwenda kukazia maarifa ili ile spidi ya kusoma iweze kuongezeka. Tunaelewana walimu wenzangu? Kwa hiyo tusiwakatishe tamaa walimu wanaofundisha wanafunzi hawa, na tumekuwa tukiwabatiza majina ambayo saa nyingine hayapendezi.
Na kwa vile shule zetu zina upungufu wa walimu, ifike mahali serikali iridhie kutoa tamko, ima halmashauri ama serikali za vijiji ziweze kuwaajiri walimu hawa, na ikiwezekana wadau hawa ambao ndio wazazi wapate elimu angalau ya kuwaunga mkono kwa sabuni waweze kufundisha, waweze kupunguza kama ya walimu.
Hapa swala la lishe ni zuri sana na ni chanzo cha mafanikio, lakini limekuwa mtambuka kwenye mazingira yetu. Mmekujaje TAMISEMI? Maana ni kama linakuja halafu linaachwa mikononi mwa walimu. Tumepewa mambo mengi sana kusimamia kama walimu, mengine hayatuhusu. Kwa mfano swala la lishe, tunapeleka uhamasishaji, utekelezaji huko ni wa wazazi. Nani anawajibika kuhakikisha kwamba chakula kimeletwa shuleni ili kipikwe kwa ajili ya watoto wale?
Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.